Nani? Hawa. Hawa nataka nikuambie kitu moja, unajua mimi siogopangi. Huwezi pimanisha Gladys Wanga na Babu Owino. Enda uangalie, kuangalia Lower Savannah venye inakaa na enda uangalie venye Homa Bay inakaa. Hapa ni kizungu mingi ndio mnaletewa hapa. Enda uangalie nini? Enda uangalie Homa Bay. Homa Bay ni kizungu kidogo na Kijaluo kidogo na maendeleo na chapo. Enda uangalie Siaya, hakuna roundabout. Sisi hadi mzungu wako. Enda uangalie Siaya kuna mzungu. Na Gladys Wanga ametoa.
Kwani unaweza semanga ukweli?
Gladys Wanga ametoa mwenye alikuwa governor, mwenye alikuwa yeye alikuwa anajua tu kudance peke yake, hakuwa anafanya kazi. Akuba alikuwa na dance, lakini Gladys Wanga amenyorosha kila mahali, kazi iko sawa. Ati unakuja kupimanisha Babu na Gladys Wanga. My friend, huwezi pimanisha mtu kama una Babu Owino na Gladys Wanga. Gladys Wanga anafanya kazi, yeye afanye aongee kizungu. Wacha nikuambie, huyo mtu wako jana alilipa goons wampigie kelele. Kama yeye ni mwanaume, aende atengeneze rally yako Homa Bay peke yake na Gladys atengeneze yake.
Bwana pamneuru kidero bwana.
Tuone nani atakuwa na watu. Bwana, hizi pimanisha Gladys Wanga na Babu Owino. Hakuna siku. Bwana, mimi siogopangi kuongea.
Pamneuru kidero bwana.
Mnajua nitakufa mara moja.
Wacho point, wacho point.
Mwache kudanganya watu hapa bwana. Wacha niwaambie. Sisi kitu tunajua. William Samoei Ruto, nasikia anataka kutengeneza kanisa. Kwanza kabla hajajenga kanisa State House, aende ajenge ile kanisa ya Kiambaa kwanza, ile alichoma. Akijenga hiyo, aende ajenge State House. Na kwanza nataka niulize William Samoei Ruto, wakati anajenga kanisa, nani anaenda kuwa bishop, na nani anaenda kuwa padri, na nani anaenda kuchukua sadaka? Mimi nataka nikuambie William Samoei, sisi hatutaki kanisa. Hizo kitu tunataka ubebe virago zako uende nyumbani. Hiyo tu peke yake. Hata ujenge kanisa, hata ukuje ujenge kanisa hapa Jacaranda, sisi hatukutambui kama president. Na mimi niliwaambia maybe nikufe ndio niite William Samoei Ruto president kama niko kwa kaburi. Sijai muita. Na sitawahi muita. Na mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto, kama wajaliwa na kupenda ukweli wa Mungu, saa hii Raila atoke kwako kama watabaki na wewe. Kama Umoshi ataita jina yako, kama nani, kama Kenya ataita jina yako, kama ataita, kama wanakupenda. Which means wao watu na Masangwenya wanakupenda kwa sababu baba yao wako hapo, wanakula kwako. Wana ajenda.
Kanyo ibongo. Kanyo wuoyo.
Udanganyani hapa.
Muongezee time.
Nataka niwaulize hivi.
Ongezee super time yani.
William Samoei wakati Raila alikuwa anaenda maandamano, si William Samoei alikuwa anatusiwa hapa kwa Budo? Na wenye walikuwa mnamtusi na kina Moshi.
Si ndio?
Sasa hii kwa nini wanamsifu?
Wakasema ni mende.
Sasa hii kwa nini si sasa ni mwanaume? Nataka ni William Samoei Ruto, wewe kumbe hukuenda shule, ni mjinga. Wewe ni kumbavu, unadanganya na Wajaluo hujui. Kwanza watu wameshikana nao, wao ni failure tu. Hawajai kuwa president. Hawajai kuwa president. Hata tafadhali ungesema unatembea na wakina George Natembeya, hao wanapiganga kura. Ungetembea na Mkamba, Mkamba akikupromise anakuja saa 8, anakuja. Lakini ukipatia msichana Mjaluo date, akuji, atakula fare.
Anakula fea.
Atakwambia kabika uono. Lakini Mkamba ukimwambia kuja, anakupigia wakwito, weba. Okaba, anakuja. Unamkuna kindu, unamkuna kindu. Patia msichana Mjaluo date, atakwambia kwa period. Sijui mara sijui nguo yake alivua ijakauka.
Ijakauka.
Mara TV yako kwa nyumba.
Ati mama yake ni mgonjwa. Mkamba akikupatia date, Raila aliwapatia, walipatia Raila date, walimpatia. Sasa alishindwa mwenyewe. Mlikuwa mnataka Wakamba afanye nini? Wacha nikuambie, wao watu wanatembea na wao watu wametoka kwa William Samoei, ndio waliweka William Samoei kwa uongozi. Ni watu wanabebanga Raila. Kama ukipata Waluya, Waluya wanapiga kura kushinda Wajaluo sisi.
Exactly.
Ukipata Wakamba wanakupatia for free bila condom, unagonga, ninaingia. Which means round hii William Samoei amebaki na watu. Wacha nikuambie, ukiangalia, wacha tuangalie, ukiangalia jamii ya Wajaluo, wachache ndio watapigia William Samoei kura. Ndio wenye wamebaki. George Natembeya akipiga, nikuulize swali. Unajua sisi Waluya, Wajaluo wameoa huku kwa Waluya. Tumeoana, ni masemeji. Nataka nikuulize, wewe utaacha semeji yako kwa debe ni uende upigie mtu wa stranger?
Hakuna.
Nikuulize, Natembeya ako hapa. George Natembeya ako hapa kwa ballot. Ruto ako hapa. Matiang'i yako hapo, utapigia nani?
Natembeya.
Bwana, hata Mjaluo hawezi kubali kupigia mtu mwingine, atapigia George Natembeya. Which means nataka niwaambie, mkitaka tuchukue hii uongozi mapema, George Natembeya kuwe mbele, Ruto nani? Kalonzo mfuate nyuma. Hiyo tutachukua hali ziko nitakuwa tumemalizana naye. Lakini mkiweka Matiang'i tutaanguka. Mimi nawaambia. Nataka niwaambie wa Kenya.
Sisi tunataka tuwaambie hapa saa hii 2027, mimi nawaambianga kila siku, kama wewe ni muoga, ende uishi Uganda ama ende uishi kwa Suluhu Hassan huko, lakini hapa Kenya ama 2027 tutapiga kura na tunakaa kwa hiyo station. Unapigia girlfriend wako kama bibi yako ama mama yako akuletee chakula, na kama una mama yako kufia hapo nje hadi kura ihesabike. Leo ni ile tunadanganyanga tupiga kura yetu ukae kwa nyumba, hatukai. Hatu wanatangaza usiku. Wakitangaza tunatangaza. Tutakuwa na president wawili. Na raundi wenye wanaenda kusimama president, wale waliangi, wale watakangi handshake, wale si wa kuenda maandamano, wale wa raundi ni kufinish kumalo.
Hiyo hatubembelezi.
Wale wabembelezi.
Hakuna.
Wacha nikuambie, mimi nataka niambie Wajaluo nikimalizia, kama mnajua mnapenda William Samoei Ruto, mumupende na mumpigie kura, msimpigie mdomo. Na 2027 unapata mtu kura yake ni ya Siaya amelala na hapo Jacaranda. Kura yake ni ya Bondo amelala na hapa Jacaranda. Unajua sisi kama jamii ya Wajaluo, nikwambia wenye wamebeba Raila ni watu wa Homa Bay na watu hapa nini? Wa Migori na watu wa Kisumu, lakini ukiona watu wa Siaya wanapiganga kura kwa baba, ndugu yangu. Muda nakuambia baba usiretain. Mimi siku ya kupiga kura Mjaluo ananiambia kama Raila ako na Uhuru na ako na Matiang'i, mimi naenda kupiga kura kwa nini? Mimi nakaa kwa nyumba, kura itaingia yenyewe. Mimi na baba nashapita. Baba shapita, mimi hakuna haja kupiga kura. Naharibu masaa. Mimi nataka niambie Wakenya 2027 ni kumalizana wao, watu waende nyumbani. Wao wezi wote, makateli wote, masangwenye waende nyumbani. Wakae na mabibi zao. Asanteni.
Jina naitwa Richard Wafula. Kwetu nyumbani ni Bungoma. Mimi mwenyewe natoka katika eneo bunge la Kimilili ambalo nimesimama kura kule kama mbunge. Mr. Speaker, tumefika mahali ambapo lazima tuambiane ukweli na ukweli ukabaki kuwa ukweli. It has come at a time whereby this country is very important than some individuals. And we want to do some audits that whenever a leader want to do something, anachukua pesa kiholela holela kwa kuweka kwa projects zenye haziko. Bwana, ni wakati ambapo kila mtu kama projects zinafanyika, kila mtu ataamuka na kila mahitaji yake na ikaweze kufanyika. Leo hii Waislamu pia wameomba ya kwamba msikiti ukaweze kujengwa kule Ikulu. Leo hii hata Wahindi pia wamedemand ya kwamba wajengewe sinagogi pale katika Ikulu. Bwana, there is something I want to tell Kenyans, that we have the Ministry of Finance and we have the National Treasury. We have those two stores of money. Those two stores of money, kuna vitu ambavyo inafaa tujue. Cabinet secretary wa pesa anaweza patana na president kwa sababu ya kupangana, lakini National Treasury ni pesa ya mwananchi ambayo mwanasiasa hafai kukaribia. Bwana, imefika wakati ambapo hakutakuwa na miradi ambazo zinafanyika kukandamiza mwananchi wa kawaida, na tunakuja hapa kusipigia debe. Tuko hapa kwa sababu ya mwananchi, tuko hapa kwa sababu tukaweze kufanya vitendo ambavyo vinataka viendelee mbele. Na nataka kuambia kitu ya kwamba wananchi, na nataka kuambia vijana ya kwamba tusikubali kutumika. Leo hii tumeona wanasiasa wanatuweka sisi katika njia ambayo inatutatanisha sisi. Wanatuambia turushe mawe, turushie polisi, alafu wanakeuka huku wanaambia polisi wapige risasi. Mr. Speaker, kuna kitu ambayo ilifanyika town kule maandamano, wakati ambapo mama alikuwa afisa wa polisi alipatana na mtoto wake kwa maandamano. Yule mtoto angerusha jiwe lingepika ule afisa wa polisi, ule mamake, na ule mama angepiga risasi, ile risasi ingepata mtoto wake. Bwana, imefika wakati ambao nataka kuambia polisi ya kwamba tusitumike na wanasiasa. Tunataka kuambia vijana tusitumike na wanasiasa. Ni wakati ambao ni wa kujenga nchi na nchi ikaweze kusonga mbele. Tunahitaji viongozi, hatuhitaji wanasiasa. Kule West tumeona juzi watu wameweza kupigwa mawe kule Chwele. Ni kwa sababu ya incitement ambazo zinatoka kwa ground ya kwamba fulani anakuja kueneza siasa zake, mpige mawe, na yule fulani anakuja kwa sababu ya maendeleo. Asanteni sana.
Haya, let us have an announcement.